Mashabiki wa klabu ya Yanga wameamua kumtunukia tuzo mchezaji wao Khalid Aucho. Hii inatokana na sababu ya jina lake kutoonekana kwenye tuzo hizi ambazo zinaenda kutolewa za TFF kwenye kategori yoyote ile, kiasi ambacho kimewaibua na kupinga kabisa kwamba TFF ni kama wanapendelea au kuna chochote ambacho kipo kati yao na Khalid Aucho, kwa sababu Khalid Aucho toka aingie Yanga au aje hapa Tanzania ni msimu wake wa tatu sasa hivi au mwaka wake wa tatu mpaka sasa hivi, lakini hajawahi kuwa nominated kwenye kategori yoyote ile kwenye tuzo ukilinganisha na kazi anayoifanya au ubora anaouonyesha uwanjani kwenye klabu hiyo, lakini pia kwenye timu yake ya taifa yani The Crane Uganda. Sasa mashabiki wameungana kupitia kwa Mwalimu Yanga, wote tunamjua shabiki kindakindaki na mwanachama wa klabu ya Yanga ambaye aliorganize kupitia Instagram kuwaambia mashabiki ili waweze kumpa heshima mchezaji wao huyo ambaye amekuwa ni nguzo kubwa sana pale Yanga kutokana na kazi anayoifanya pale katikati, kwa sababu yeye ni kama kiunganishi cha klabu hiyo pale ambapo inacheza. Sasa yeye akaona si busara, ni msimu mwingine huu bado jina lake halijawa nominated kwenye vipengele vyote ambavyo vimetajwa. Kwa mfano yeye tutegemea aonekane aidha kwenye MVP, mchezaji bora wa ligi, lakini ikishindikana hapo basi aingie kwenye kiungo bora wa ligi. Sasa hapo kwenye kiungo hayupo kabisa, yani kwenye kiungo wameingia wachezaji watatu ambao ni Khalid Aucho, no, ameingia Aziz Ki Stefan, lakini pia yupo Fei Feisal Feitoto, lakini pia yupo na mchezaji wa Azam aliyeondoka Kipre Junior. Hao ndo wachezaji ambao wanawania hiyo tuzo ya kiungo bora wa msimu. Sasa cha kushtua ni kwamba Khalid Aucho haonekani pale katikati, kwamba hata kuwa nominated tu, hata asishinde lakini awe nominated. Sasa mashabiki hilo limewafanya waweze kuchukulia si vizuri na wala halijakaa sawa kwa mchezaji ambaye amecheza misimu yote hiyo tena kwa ubora mkubwa asionekane kwenye tuzo yoyote. Si kuchukua tu kwamba achukue, lakini pia kuwa nominated tu kwenye tuzo yoyote ile. So hicho ambacho kimewakasirisha mashabiki wa Yanga na kuibua hisia tofauti tofauti na kuanza kuchangisha michango hiyo kwa ajili ya mchezaji huyo wa klabu ya Yanga. Pale alipoulizwa kwamba wanategemea ni kiasi gani ambacho wanatarajia kumpatia kiungo huyo Mganda huyo, bwana Mwalimu Yanga yeye alidai wao wamepanga kumlipa au kumpa kumtunukia kiasi cha milioni 2, ambapo leo alikuwa anahojiwa na kituo kimoja cha habari, akakiri kabisa kwamba ameshakusanya mpaka sasa hivi milioni 1,800,000, so imebakia 200,000 kutimiza lengo ambalo wamejiwekea, na amesema litatimia tu kwa sababu siku ya kumkabidhi itakuwa siku ya kilele cha wiki ya mwananchi, ambapo itakuwa ni tarehe 4 siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na wamesema watatumia hiyo hiyo hafla kuweza kumkabidhi kijana huyo Khalid Aucho tuzo yao hiyo ambao wao wamempatia. Kuna namna fulani kama nawaelewa mashabiki wa klabu ya Yanga, na hii sio kwa mashabiki wa klabu ya Yanga tu, bali nitafurahi kama itaenda kwenye timu zingine ambazo zipo ligi kuu, kwamba wakishaona mchezaji wao apewe ile heshima ambayo anastahili kupewa, ni bora wakaweza kuchukua jukumu wao wenyewe wakaingilia kati na kuweza kumtunuku kwa chochote kitu mchezaji wao. Hiyo itampa nguvu sana mchezaji huyo na kuweza kujua kabisa kwamba anapendwa lakini pia anathaminiwa. Sasa ukiona mchezaji athaminiwi hata kwenye tuzo hizi za kawaida tu haingii wala hamna chochote ambacho kinafanyika, hapo kuna namna fulani hivi ambayo kweli si vizuri na sidhani kama inakuwa inapendeza. So mi nategemea pia kwa mashabiki wa aidha Simba, kuna mashabiki wa Azam pia, hata wa timu zingine, hata EF, au ambao ndo Singida Black Stars sasa hivi. Ukiona mchezaji wako mzuri, nyie mnaona kabisa anafanya kazi kubwa sana, sio nyie tu, lakini pia kwa Khalid Aucho ukimuuliza mshabiki yoyote, hata yeye wa Simba au wa Azam, kila mmoja anakiri kabisa kwamba jamaa yani kama tu hana nyota ile ambayo kuonwa na TFF, lakini kazi anayoifanya ni kubwa sana. So ndo kitu ambacho hata hao mashabiki wa Yanga kimeamua kimewafanya waweze kumchangia mchezaji wao huyo ili waweze kumpa hiyo tuzo. So tusubiri, kwa sababu hili jambo ni jambo la baraka, afu pia ni jambo jema ambalo linahitaji kupongezwa, lakini pia kuungwa mkono. Mi mwenyewe naunga 100% kwamba Khalid Aucho ni mchezaji mzuri sana na ni mchezaji ambaye anajua anachokifanya, na ndio maana hata akiwa uwanjani anakuwa kama kiongozi. Yaani kuna captain yupo uwanjani, lakini yeye pia anakuwa kama kiongozi kwa sababu ya ule ukubwa wake alionao, ukubwa wa mwili, lakini pia ile nguvu ambayo anayo, jinsi yaweza kuongea na marefari. Unakuta refari anaweza kapuliza filimbi, kitu ambacho unakuta si kweli, anaweza kaweka faulu, lakini yeye anaweza kaongea na refa kwa nguvu, kwa ukaribu naye, na refa anaweza kamuelewa kutokana na kwamba ile nguvu yake alionayo uwanjani. Sasa unakuta tena kama hivi hamna hata kuingia hata kwenye tuzo. Na Yanga bila Aucho waga inasumbuka sana kupata matokeo, to be realistic on that. Yani tukiongea tu ule ukweli, Yanga waga bila Aucho waga inasumbuka sana kupata matokeo. Wote mtanielewa pa kwa kurudia kuangalia au kuona au kulimemorize ile mechi ambayo ilichezwa ya robo finali CAF Championship ambao walikuwa wanacheza na Mamelodi Sundowns. Aucho alikuwa hayupo, alikuwa ametoka kwenye majeruhi na hakucheza kabisa ile mechi, mechi zote mbili ya Tanzania na ya South Africa kuzicheza zote, lakini mliona kazi ilikuwepo. Sawa, ndio Mkude aliweza kuficha pengo lake kidogo, lakini bado kuna namna fulani hivi ambavyo angekuwepo huenda timu ingefanya vizuri. So hicho naamini ndio kitu ambacho hata mashabiki wa timu tofauti tofauti au wapenzi wa mpira ukiwaulizia kuhusiana na huyu jamaa, basi watakwambia huyu jamaa ana kitu, kuna kitu ambacho anacho ambacho wote wanasikitika kwa nini apewi ile heshima ambayo anastahili. So even myself naona kama Aucho kuna namna fulani hivi ambavyo hajapewa heshima yake, kuna heshima fulani hivi ambayo ameikosa. So mimi niwapongeze tu mashabiki wa Yanga na niwaombe mashabiki wengine wa timu zingine waweze kuunga mkono hiki kitu. Kama unaona una mchezaji wako unaona anafanya vizuri, lakini kama yani baraza la tuzo alimuoni, mnaweza mkajiorganize, mkajichangisha, mnaweza mkafanya chochote kitu ambacho kinaweza kikawa ni kikubwa sana kwa mchezaji, kwa sababu mchezaji anapoona kitu kama hiki kinafanyika, maana yake hicho kinaenda kumpa kinaenda direct kwenye ubongo wake kwamba bwana, hapa nilipo ni sehemu salama na hawa watu bwana wananithamini, so I can do more than what I did. So hichi ambacho kinaenda kufanyika kwa Yanga, I'm sure kinaenda ku increase kiwango cha Khalid Aucho na ubora wa Khalid Aucho kwenye msimu ujao, huku akiamini anathaminiwa na anatamani kuwafanyia kitu kikubwa sana mashabiki wa klabu hiyo.